Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nasikia kelele hizo Nasikia kelele huko wanalia.
Wanalia. Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko
wanalia. Nasikia kelele huko wanalia. Nasikia kelele
Nyama anafanya yake. Kwani vipi?
Nyama anafanya yake.
Nasema kwani vipi?
Nyama anafanya yake.
Nasema kwani vipi?
Nyama anafanya yake.
Nasikia kelele huko
wanalia. Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko
wanalia. Nasikia kelele huko wanalia.
Kwani vipi?
Nyama anafanya yake.
Nasema kwani vipi?
Nyama anafanya yake.
Kwani vipi?
Nyama anafanya yake.
Kesho juu.
Nne bila, nne bila baba. Nne bila amewini 4-1. Oya watoto. Bwana, bado tuko maeneo ya Johannesburg na hapa ni moja kati ya eneo ambalo tiketi za mchezo zinapatikana. Zinapatikana hapa na kumekuwa na idadi kubwa ya watu hususan wa Tanzania wamekuwa wakinunua, na huyu ni muuzaji wa tiketi. Mpaka sasa tutapata taarifa. Kwanza, mambo vipi bwana?
Poa poa, vipi brother?
Shwari bwana. Bwana, wewe ni Mtanzania.
Ndio.
Hapa ni eneo lako la biashara.
Ndio.
Na moja kati ya biashara ambayo umeiamua ama fursa umeiona kwenye mchezo huu wa Simba.
Ndio.
Hebu tupe utaratibu kwanza, ukianza kwa kujitambulisha jina lako, lakini utupe utaratibu, tiketi zinapatikana kwa bei gani na mwenendo wake uko vipi?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Abdalla Juma Mabange. Bwana, mimi ni mkazi wa Tanzania, ni Mtanzania halisi yani. Uzalendo kwanza, tupo ugaibuni yani. Bwana, tiketi bwana, mimi nauza tiketi kutokana na masharti ya South Africa. Kama hujachanja uruhusiwi kununua tiketi. Inatakiwa uelewe swali, kabla hujachanjwa, sehemu wanapouza tiketi hawaruhusiwi kukuuzia wewe tiketi kama haujachanja. Kwa hiyo mimi nimechukua jukumu la kwenda kununua tiketi za Watanzania wote. Tokea jana mpaka sasa hivi nimeuza karibia 270 yani mpaka sasa hivi, na tiketi bado zipo nyingi na mwitikio ni mkubwa, watu wanakuja wengi yani. Kwa hiyo kule katika uwanjani hutaulizwa kwamba umenunuaje tiketi, ina maana kwamba ukishaenda uwanjani inajulikana kabisa umeshachanja kabisa yani. Tiketi zinauzwa kwa bei ya serikali yani, hapa inauzwa randi 40. Kwa Watanzania wote wanakuja kununua tiketi, mwitikio ni mkubwa sana na tiketi zipo za kutosha karibia 500 yani.
Kwa hiyo tiketi moja ni randi 60.
60 kwangu mimi nauza 60 yani.
Randi 60 ambayo ni
Yeah. Ni yani kwamba nimeongeza mimi 20 yani ya kwangu ya faida yani.
kwa ajili ya faida. Kule nyumbani tunasema cha juu.
Cha juu yani. Si unajua lazima vitu kama hivi, lazima mtu tembelee fursa kama hizi. Ndugu, tupo wengi kwa ujumla, tupo wengi na muelekeo ni mkubwa, tiketi nimeziuza nyingi sana yani.
Okay.
Unajua na huyu ni asili yake ni Mchaga, lazima angeze cha juu sana.
Si unajua
Bwana, bwana, hiyo kwanza ni story nyingine interesting.
kaskazini sisi bwana.
Si wengi ambao nawasikiaga wanakuja South Africa wanakuwa ni Dar es Salaam sana, Mtwara, watu wengi ambao wanatokea haya maeneo.
Watoto wa pwani kama sisi.
Mchaga
Mchaga lazima yani anakuwepo na itikadi zake tofauti yani.
uko hapa na umeamua kuchukua fursa na una
Alafu si unajua Machaga kazi zetu za maduka bwana, angalia duka Emily Ali kama ndani angalia duka. Wachaga kazi zetu ni duka bwana. Wakazi kazi zetu ni duka yani.
Bwana, hapa ni Johannesburg na tumekutana na ndugu yetu hapa ni Abdalla.
Bakweni.
Kama unavyoona hapo juu limeandikwa jina lake.
Bakweni la Mabange Photo Trading.
Hiyo ndio brand yake, brand name yake. Na humu ni dukani mwake na zinapatikana tiketi za mchezo kati ya Simba na Orlando Pirates. Yeye ameshakwambia mengi, lakini amekuja South Africa, fursa zote ambazo ameamua na ameziona, lakini asili haiachi asili. Ni Mchaga huyu na anachokifanya hapa kinaonekana ni duka lake hili. Yuko bondeni Johannesburg hapa anapiga business, na Mchaga kama kawaida yake, fursa anapoichungulia ndipo ambapo
Lazima atembelee, ni lazima atembelee.
bwana, mimi nitachukua tiketi mbili kwa ajili ya kumsapoti ndugu yangu hapa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Hamna shida yani. Nashukuru sana, nashukuru sana. Sasa Ahmed Ally sijui utachukua ngapi yani. Yani kabisa yani.
Ahmed Ally atasema ni shilingi ngapi umesema?
Atasema yani mimi 60 60 mbili 120 yani.
60 60 120.
Yeah.
Sio hapa. Hiyo ni randi 200.
Sema kwa vile umekuja kwa Mchaga randi na umetoa kwa Mchaga, lazima randi kuzoee. Nadhani utapiga, utazishika sana hadi uende Tanzania utakuwa na.
Hizi ni tiketi mbili nimekuja kumchangia ndugu yangu hapa ambaye ameiona fursa na ameamua kuitumia. Ni tiketi ambazo anaziuza kwa Watanzania. Amechukua takriban tiketi 500 na tayari ameuza nusu yake 200. Kumbuka mchezo ni kesho, lakini yeye tayari ameshauza tiketi nusu ya
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.